Lolote itakaloweza kutokea kwa maisha Mbarikiwa, basi hawa wanaweza akasema huyu alitusaidia, wanaweza akasema huyu, oh my God. Yeah. Haleluya. Hii ni safari ya kwenda Singida, eneo la Mitundu, lakini kwa ajili ya Injili. Lakini jambo la hatari zaidi hapa tuko katika milima ya Kawetele Chunya, lakini tairi tukiwa kwenye mteremko imechomoka tairi yote, imechomoka tairi yote, na tukatembelea drum, lakini kwa mkono wa Mungu ametuacha hai, ametuacha wazima. Wakati klipu hii, wakati tukio inatokea, nilikuwa nikiwa naendelea na kushuti clip ambayo nitakuwekea mwishoni. Nilikuwa naendelea kushuti clip ya kwamba akiba ya kweli ni wema. Mara nyingi Mungu kitenda wema ndipo aweza kukumbuka uhai wako yeye mwenyewe au watu uliowatendea wema. Na nilikuwa nasoma kitabu, nikusomee kitabu hicho katika Biblia. Sio na Biblia nimeweka hapa kwa sababu nishuka sasa, nishuka kwa hamaki hapa, lakini katika Biblia sioni, utasoma katika kitabu cha Mhubiri 11, Mhubiri 11 ndio kitabu nilikuwa nasoma wakati napandisha milima ya Kawetele, tunaiachaacha Mbeya pale, na mpaka hapa tuko milima ya Kawetele. Lakini nimesoma kitabu hiki katika Mhubiri sura ya 11, Mhubiri sura ya 11 nikusomee. Wakati tukio inatokea la ajali hii, tairi kung'oka, inawezekana waliokuwa nafunga tairi jana hawakukaza, lakini vingine na kwa sababu nyingine yoyote. Katika Mhubiri 11 mstari wa pili nasema, uwagawie sehemu watu saba hata wanane, maana hujui ni baa gani litakalokuwa juu ya nchi. Nilikuwa nikizungumzia kwamba kwenye kijiji ninachokwenda, mtu ambaye sasa amekuwa msaada wa wengi, alikuwa ni mlevi, ni mvuta bangi, na ni mtu ambaye anachuma ulete, analala kwenye mitaro kwa sababu ya bangi. Lakini gharama kama hizi zililipwa, zilienda zikamuokoa. Sasa hivi ni mtu ambaye anasaidia wengine. Kuna wengine hata amewanunulia pikipiki ili wawe nafanya zinawasaidia kusafiri kutoka eneo moja hadi eneo lingine. Kana kwambia kuna kijana mwingine ambaye yeye alikuwa mraibu wa pombe na sasa hivi yuko kule anaweka majani ili kuweka tahadhari. Nimeamua kumbeba ili ikiwezekana tutakaposafiri naye, kwa sababu safari hii ya kutoka hapa tukienda Mitundu na namba 4 pale Makale, tukitoka pale tutakwenda Morogoro, tukitoka Morogoro tutakwenda Dar es Salaam. Kajua kwa hizi wiki tatu kwa vyote viwi kiu ya pombe na mazingira yaliyokuwa yanasababisha wanakunywa pombe yatakuwa vimepotea. Lakini hizo ni gharama, ni gharama ambazo yeye hatoi chochote, hana chochote, lakini wagawie watu 7 8 sehemu yako, huwezi kujua baa gani itatokea katika nchi. Nikiwa nasoma andiko hilo, ndipo tukio hili limeweza kutokea na linathibitisha kwamba wema wowote unasababisha Mungu akulinde na watu wakukumbuke. Uhai ni kitu cha maana. Mimi kwa wema tu ule ambao moyo wangu uko radhi, kile kitendo cha kuokolewa na ajali na hatari kama hizi, nasema Mungu Mimi nadhani akiba yangu utakuwa wema, akiba yangu utakuwa wema. Tunamshukuru Mungu. Ni ajali kubwa, ni miteremko mikubwa. Ukiangalia ni miteremko mikubwa. Mbeya ile kule chini kabisa kule ni miteremko mikubwa, ni eneo ambalo ni hatari, lakini Mungu ametunusuru. Hapa ni mlimani, ile unayoiona kule chini ndio Mbeya mjini, lakini kwa mkono wa Mungu
Mpigie Fred.
tumekuwa tumepona hivi, tumekuwa hapa.
Mpigie Fredi, mpigie Fredi.
Namshukuru Mungu sana. Mimi wanasema akiba yangu duniani utakuwa ni wema. Ni kweli, najua wema na moyo nilio nao ndio ambao nafanya Mungu tulinde na hatari kama hizi, tulinde na hatari kama hizi. Namshukuru Mungu sana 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 kwa neema yake ya ajabu, lakini pia hata ndugu zetu ambao tumewakuta wakiwa kazini hapa wameonyesha kushtuka sio kidogo. Ndio waliona tukio moja kwa moja wakakimbia kwenda kuchukua tairi, wameshtuka, lakini pia wameshukuru Mungu sana kwa sababu wameona uhalisia kabisa wa hatari ilivyokuwa ikitukabili. Kwa hiyo mimi advice yangu, ushauri wangu, akiba ya kweli ni wema. Furahia sana mtu mwingine kama haumii, lakini usitafute namna ya wewe tu kuishi vizuri hata kama wengine wataumia. Cheo sio akiba ya kweli, mali sio akiba ya kweli. Akiba ya kweli ni wema. Na asante Mungu, wema unaweza ukautenda hata kama huna chochote, kwa sababu kinachotenda wema ni moyo, sio mali zinazotenda wema. Lakini hata ukiwa na mali, hata ukiwa na mali ukatenda wema kwa hiyo mali yako, hata kama utaondoka duniani ujawa na uwezo kifedha, lakini ile akiba ya wema wako itafanya watu wakuone ni moja wanadamu wa thamani zaidi waliopata kuishi. Mimi namshukuru Mungu, hata nikafilisika kabisa, lakini kwa kitendo tu cha Mungu kunilinda na kuniepusha na matukio kama haya na hatari kama hizi, nasema Mungu, nitazidi sana kutenda wema. Mungu na akupe kuelewa kwa machache haya niliyoyazungumza. Kuwezekana tushindane, kila mtu utafute kujaa wema. Mimi wema wangu nimechagua kuokoa wavuta bangi, walevi, na ndio maana mi sio rahisi kuwa na uwezo kifedha, kwa sababu chochote ninachokipata natafuta njia ya kuwezesha mtu mwingine na hasa kumpatia suluhisho la kudumu la maisha yake, sababu wokovu ukiingia unamzuia mtu kutenda dhambi. Wokovu ukiingia unatengeza mazingira ya ulinzi juu ya mtu kiasi kwamba pesa kidogo anayoipata inafanya makubwa, haiwezi ikaendaenda sana mahospitalini. Wokovu kabisa kabisa. Basi baada ya hapo huwa najua huyu mtu anaweza akaendelea vizuri sana, na atakapoendelea vizuri sana, kesho na kesho kutwa atafaidia wengine, hata asiponikumbuka ama kunifaidia mimi. Mimi nakutakia neema nyingi ya Kristo Yesu. Mungu akupe kuchukua na kuelewa kitu katika haya machache unayo yasikia. Kwa ufupi, kama nitakiona hicho kipande wakati tukio linatokea na kuwekea hapa mwishoni, Ione ni tukaendelea kushuti na baadaye tukio la ajali hii imetokea, na sasa tuko salama kwa mkono wa Mungu aliyetukumbuka kwa sababu ya moyo wa wema ulio ndani yetu, sio kwa neema yake tu, lakini pia kwa wema. Ukumbuke alimkumbuka Hezekia kwa sababu ya wema wake. Ukumbuke alimkumbuka Dorcas kwa sababu ya wema wake. Ukumbuke Mafarisayo na Wayahudi walisema Yesu huyu amestahili kutendewa wema kwa sababu mtu huyo alitujengea hekalu. Kwa hiyo wema ni kitu kinachoweza kufanya ukaokolewa na ukasaidika. Naamini kabisa wema wa wewe kupoteza wengine wapate kwa kusudi ambalo huna mtego wowote ndani yake utasababisha mkono wa Mungu na neema ya Mungu kuwa wazi sana kwenye maisha yako na kizazi chako. Nakutakia baraka nyingi za Yesu Kristo. Amen. Ya hii ni safari ya pori kwa pori. Ukiona hapa tunainuka milima ya Kawetere, milima ya Chunya. Safari ya pori kwa pori. Unaweza ukawa unaona kwa mbali kule nyumba Mbeya ndo tunaiacha kwa chini. Ni safari ya kwenda Singida, ambayo title yangu kuzungumza hapa ni kwamba akiba ya kweli ni wema. Akiba ya kweli ni kujaribu kuwezesha maisha ya mwingine aweze kama ulivyoweza. Hii ndio milima ambayo nilishutia kazi yangu ikiisha, ikionyesha safari za hapa na pale. Inasema kwamba wekeza kwa mtu kumtendea wema ama kumwezesha aishi vizuri, kwa sababu mimi niliokotwa kijijini katika mazingira ambayo haikudhaniwa ningeweza kuja kuwa hivi na kuwa hapa nilipo. Huwa nasema mahali pengi kwamba kwa kuwa iliwezekana kwangu, hakuna mtu ambaye haiwezi ikawezekana kwake. Kwa kuwa iliwezekana niliyookotwa kijijini, na huku Singida ninakokwenda ni mahali ambapo kuna kijana ambaye alikuwa mlevi, kwa mvuta bangi, alikuwa na machuma ulete, alikuwa analewa tu pombe kwa shilingi 200, anakunywa tu mpaka achoke mwenyewe. Alikuwa analala kwenye mitalo. Lakini injili zenye gharama kwa sura kama hii zilimwokota, zimembadilisha. Bila shaka nikifika Singida nafanya mikutano eneo la Mitundu na kijiji cha namba 4 pale Mgando, Makale, kijiji cha Makale pale. Kwa hiyo fika pale nitamwonyesha kijana huyo, shaka na picha zake na hali yake na wenyeji. Mungu alimwokota, lakini si kwa gharama ndogo. Magari yameunguruma kwenda, kwa sababu huyu anayeendesha hapa, huku nako kwenda ndiko mji ambao alizaliwa na kukulia. Baadaye uchungu ulikuwa mwingi juu ya mji ambao aliuishi hapo kabla, kwa wamefanya safari nyingi zenye gharama nyingi akitafuta kuokoa watu wa nyumbani kwao, akisema mbona mimi imewezekana, nilikuwa kwenye hicho kijiji wanaita Mgando, Mgando, yani maana ukifika pale unaganda, utoki, hali ni mbaya. Lakini yeye alitoka akaweza, akasema ngoja nirudi, huenda kuna watu wengine wawili watatu wataweza. Na hatimaye yule kijana ameweza, amenunua pikipiki, kajenga kanisa, Anaishi maisha anasema nakaangiza, tunakula pensheni, nakula pensheni kwa Yesu. Hii inatupa picha kwamba Mungu bado anaweza kuokota maelfu na mamia wengine kama alivyotuokota. Nikusomee Biblia katika kitabu cha Mhubiri sura 11 mstari wa 2. Biblia inasema, wagawie sehemu watu 7 hata 8, maana hujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi. Narudia tena, inasema wagawie sehemu watu 7 hata 8, maana hujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi. Wagawie sehemu watu 7 na 8. Mimi kitu ambacho nilikuja kuona ni urithi wa kweli na akiba ya kweli ni kumgawia mtu wokovu, kwa sababu wokovu ni akili, wokovu ni hazina, ni nguvu ya kumfanya mtu pesa kidogo anaweza kuipata, ugonjwa usimshambulie. Wokovu unaweza ukakusukuma. Wokovu kabisa kabisa, acha ule wokovu ambao ni kiongozi au mchungaji au mhubiri kuwapata watu ili yeye aishi vizuri, lakini kuna wokovu ambao kiongozi au mchungaji unawapata vizuri ili wewe ufilisike ama uishi maisha ambayo usingeweza kuishi hivyo nje na kujitoa kwako, lakini watu waishi vizuri. Hiyo namna tumeiweza, na hata ukiona hapa tuko timu ya kutosha kabisa, tuko timu ya kutosha kabisa hapa. Hiyo ni safari ya kwenda Mitundu, wilaya ya Itigi, mkoani Singida. Tuko tunagawa kwa watu wawili, watatu, watu 7, 8, kwa sababu huwezi kujua baa gani itakuja juu ya nchi. Mimi naamini mtu nitakayemsaidia wokovu kabisa kabisa, na wokovu kabeba mateso yake, mahangaiko yake. Ukiona pale nyuma kabisa pana mtu nimesafiri naye anaitwa John Katwanga. Huyu ana historia kubwa sana ya utumishi Mbeya, lakini baadaye kaishi maisha ambayo anasema siwezi kuacha pombe, nashindwa kuacha pombe, makundi yananifanya nisiache pombe. Awamu hii nikasema kwa kuwa nasafiri safari ya wiki kadhaa, yani natoka pale Singida nitaenda Morogoro, kutoka Morogoro nitaenda Dar es Salaam. Nikasema nadhani tukifanya hii safari wiki 3 tuko pamoja, tunaomba, tunahubiriana, tunaomba, tunahubiriana, kwa vyovyote vile iko nguvu ya Mungu na neema ya Mungu itakayokausha kabisa kiu hiyo. Kwa hiyo kwa kuwa wako vijana waraibu wa madawa ya kulevya, hata huyu kijana Ibrahim tunayekwenda huko Singida ili aache pombe, madawa ya kulevya na uchuma ulete, tulimhamisha Singida na kumleta Mbeya, tukakaa naye kwa gharama zetu, baadaye tukamrudisha. Kweli ile nguvu ienda kumsaidia, akasimama na Mungu mpaka leo hii ananunulia mpaka wenzake pikipiki. Ujue Mungu amemsaidia kwa kiasi fulani. Wako vijana kina Donai walikuwa wanavuta, walikuwa wanabuia madawa ya kulevya, tuliwahamisha kutoka kwao airport pale Mbeya na kuwapeleka Isyesye kwa muda kadhaa, wakaishi na baadaye ile nguvu ya yale madawa ikaondoka. Huwa ninaamini kwamba hizi gharama tunazotoa hawa watu wakisaidika, ndio watu ambao baadaye baa lolote itakaloweza kutokea kwa maisha Mbarikiwa, basi hawa wanaweza akasema huyu alitusaidia, wanaweza akasema huyu, oh my God.